Sasa tumekuja kwenye ziara ya kutembelea, nataka kuwajulia hali, kujua kero zenu na kadhalika. Lakini mnajua kwamba kumekuwa na mabadiliko ya uongozi wa kitaifa, na kama mmefuatilia hotuba za rais wa awamu ya sita ameelezea mambo mengi, lakini kuna issues pia zinazohusu utumishi wa umma ambazo yeye ametoa picha, anataka utumishi wa umma uweje. Swala nalotilia mkazo la kwanza ni lile la uadilifu, kwamba watumishi wa umma lazima tuwe waadilifu katika maeneo yetu ya kazi, na uadilifu unajengeka kwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tukizingatia sheria, kanuni na taratibu, hakutakuwa na upendeleo wala malalamiko ya upendeleo, kwa sababu sheria zitakati across, zitatreat watu wote sawa. Lakini pia kwenye hii uadilifu ni kuzingatia pia maadili ya utumishi wa umma. Kuna maadili mengi katika utumishi wa umma ambayo tumeyatoa na watumishi wengi wanayajua. Kwa hivyo kuzingatia maadili ya utumishi wa umma ambayo yametolewa, tukizingatia hizo sheria, kanuni na taratibu na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, tutakuwa tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Jambo la pili ambalo limenileta ni kuja kuwasikiliza. Najua kuna watumishi katika maeneo haya, hasa hizi wilaya za pembezoni, changamoto ni nyingi. Niwasikilize, zile ambazo tunaweza kuzitatua tutazitatua hapa hapa, zile ambazo tuzichukue tutazichukua tuende kuzitatua. Kwa yule ambaye ana changamoto ya kibinafsi ya muda mrefu na anaona kwamba haitaweza kutatuliwa hapa vilivyo, aandike. Unaandika jina lako, cheki namba yako, namba yako ya simu na hiyo changamoto ambayo inakukabili au kero ambayo inakukabili. Nyingine tutazijibu hapo hapo. Yule ambaye anaona anataka ufafanuzi ama anaweza kujibiwa hapa hapa, tutazijibu hapa hapa na tutapata ufumbuzi wa hayo matatizo hapa hapa.
Ziko hoja ambazo zimepokelewa kupitia kwenye watumishi wale waamua kuandika, na kwa ruhusa yako naomba nizijibu, na kama kutakuwa na cha kuongeza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuomba ufanye hivyo. Mtumishi ambaye amepoteza kumbukumbu zake, taarifa zake baada ya faili lake kupotea, huyu anasema anajiuliza atapataje taarifa hizo. Huyu ni Mwalimu Costard Mdola Kasunga. Unashauriwa kuwasiliana na ofisi ya TSC. TSC wilaya yupo? Huyu mwalimu alikwisha kuona
Aliniona asema alichopoteza kwake ni mkataba wa ajira.
mkataba. Umewasiliana na TSC makao makuu?
Tumewasiliana naye na tukakubaliana kwamba tutashughulikia. Hadi leo asubuhi ameniona, nikamwambia hilo jambo tutawasiliana, tutapata ufumbuzi.
Mkataba huu unaweza kupatikana kwenye kumbukumbu jalada lako iliyoko makao makuu ya TSC. Kwa hiyo TSC, katibu msaidizi TSC Ileje, fuatilia ili mtumishi aweze kupata nakala ya mkataba huo na kuweka kwenye kumbukumbu zake. Kwa hiyo mwalimu, utaendelea kuwasiliana na katibu TSC ili aweze kukufacilitate katika hilo. Asante.
Sisi tukushukuru sana kwa muda wako huu ulioutenga kuongea na watumishi hao ambao ni wawakilishi wa watumishi wenzao ndani ya wilaya hii. Tunasema tunakukaribisha tena siku nyingine, karibu kuja kuongea, kwa sababu hawa ni watumishi wako na wewe utakuwa na, nadhani muda ukipita ni tabia yako. Sidhani, nikikumbuka ni miaka kama miwili ulikuja kutembea huku, lakini wewe endeleza utamaduni wa kutembelea watumishi na wao wanapata faraja na nadhani wanakushukuru kwa kufanya hivyo. Baada ya hayo yote, tukutakie safari njema. Umesema unaenda tena Momba. Karibu sana na asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi naomba nizungumze machache kabla hatujahitimisha. La kwanza kabisa mimi ni kukushukuru wewe. Tumeshapokea makatibu wakuu wengi, lakini wengi wanaishia kwenye ngazi ya pale ofisini kwangu, alafu wanaishia pale pale mjini. Lakini Nimepata mfano mkubwa sana kwako. Wewe umefika mpaka ngazi ya kuja mahali kama hapa Momba. Kwa kweli wewe kweli ni katibu mkuu wa utumishi. Hongera sana kwa hilo. Kwa sababu wewe kazi yako ni kuwaongoza na kuweka taratibu nyingi kwa sababu ya watumishi hawa ambao wanahudumia wananchi. Na ndio maana we huzungumzi na majumba wala na barabara wala na viwanda. Wewe unazungumza na watumishi hawa. Kwa kweli umetendea nafasi yako vizuri sana, Mungu akubariki. Na mimi nazidi kukuombea, yani uendelee kwenye laini hiyo hiyo kwa muda mrefu sana.